Ayoub Lakred awaponza Simba Sport Club kutangaza sajili zake. Unaarifiwa kwamba yaliyojiri muda mfupi ni kwamba Simba Sport Club imepigwa nyundo na shirikisho la mpira duniani FIFA kwa kutosajili mpaka pale watakapo mlipa golikipa Ayoub Lakred ambaye tayari kamaliza mkataba mwisho wa msimu huu. Simba Sport tayari wameanza utaratibu wa kulipa deni hilo ili waanze kutambulisha mashine zao za ubaya ubwela, na ndio maana unaona kama wapo kimya kusajili, but ukweli ni kwamba usajili unaendelea kama kawaida, ila hawawezi kutangaza kutokana na pini waliopigwa na FIFA. Inaelezwa kwamba Ayoub Lakred baada ya kupewa thank you na klabu ya Simba, basi kuna pesa ambayo alikuwa anaidai, hivyo akaweza kuishtaki Simba FIFA, na FIFA akaweza kuipiga Simba pini kutokusajili, na ndio maana mpaka sasa hawajatangaza mchezaji yoyote ya kuweza kuwa kwamba amesajiliwa kunako klabu hiyo kutokana na FIFA wakataza na kuwafungia Simba kutokucheza, kutokusajili wachezaji mpaka pale watakapomlipa madeni yake ambaye anadai Ayoub Lakred. Ayubu ambaye alikuwa ni golikipa wa klabu ya Simba ambaye alifanya vizuri zaidi, lakini baadaye akaweka pembeni kutokana na majeraha ambayo yalikuwa yanamsumbua, na baadaye akatafutwa mbadala wa Ayoub Lakred ambaye ni Musa Kamara ambaye naye ameweza kuonesha kiwango cha hali ya juu kunako klabu hiyo mpaka kufanikisha klabu hiyo kuweza kutinga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini wakaweza kufikia mpaka kushika nafasi ya pili kwenye kombe la NBC Premier League, lakini baadaye wakaweza kucheza nusu fainali kwenye mashindano ya FA ya ndani, yani CRDB. Kwa upande wake Ayoub Lakred yeye aliweza kuitumikia klabu ya Simba, lakini safari ameonekana kutoridhishwa na kuweza kuisukuma mpaka FIFA na FIFA akawapiga pini Simba Sport Club.